Mbona mnanichanganya? Mbona mnanichanganya? Hivi mnajua kama nyinyi ni wambea sana? Tusije tukagombana. PTV tuheshimiane. Hivi mnajua kama nyinyi ni wambea sana?
Habari ndio hiyo. Yaani hiyo ndio habari ya mjini.
Acha Mungu. Sina mimi kwa kweli hizo swaga sina.
Au vipi bwana, tuangalie nani mkali, kwa sababu unaweza ukawa unaongea sana, too much talking.
Ehe, ukitoka mikononi alafu uende ukawe maskini.
Simba
Tunarudia pale pale, nipe mkono.
Tushindane.
Umeona eh? Umeona watu walivyokuwa maana. Lakini nisikufiche. Nisikufiche. Diamond ya mambo ana. Wanamsema bosi wangu vibaya. Kwa mtoto akishakuwa, hata wewe umekuwa kwa baba yako, ndio maana uko hapa unanihoji mimi. Ungekuwa kwa baba anakununulia mkate hadi leo, sio sawa. Yaani kuna muda unafikia unaona aibu. Unajua Rayvanny sasa amefikia ameona aibu. Bado anataka kukaa lakini afanye naye mambo yake. Tofauti na mwenzetu yule, si unajua? Aliharibu vibaya ndio hawezi kurudi.
Nani huyo?
Ah, hatuwezi kumsema. Si bwana mdogo. Bwana mdogo alianza kwenda Marekani kajifunza Kiingereza, sasa hivi hatutaki kuongea mengi, nafikiri unajua ndugu yangu. Kwa hiyo mtoto akishakuwa anapiga mateke, hakuna kunyonya tena. Anapiga mateke maana yake nini? Ameshakuwa akatafute maisha. Kwa hiyo amewabariki, acha atoke mzee wa Mbeya akafanye mambo yake. Kwa sio mbaya, mimi sijaona kibaya. Ametoka kwa heshima. Hata kama anaondoka kwa adabu, hujasikia ugomvi, kwa umesikia kuna kelele? Harmonize alitoka, si ulisikia? Mara anaonewa, mara nini, mara si hivi, lakini yeye mwenyewe ukumbuke alikuwa anamuita. Kuna siku nimekwambia alienda kwa Diamond anamuita baba, anaita kwake baba. Kwa nini alikuwa anaita baba? Mti wenye matunda ndio unaopigwa malizia, unaopigwa mawe. Sema mawe.
Kwa hiyo Rayvanny hawezi kuenda kuwaona wazee.
Wazee anaweza kaenda kuwaona, lakini sio kwa nia mbaya. Wazee ndio maana nakwambiaje, kwenye kijiji hakuna kijiji kinachokosa wazee, si ndio? Busara. Yaani anaweza kaa labda kwa ushauri tu, jamani, nilikuwa hapa vizuri, nimetoka kwa bosi wangu, niko vizuri na mimi sasa hivi Mungu amenibariki, nataka nianzishe na mimi.
Rich Mavoko aliondoka kwa Simba hadi leo Rich Mavoko hayupo kabisa kwenye game.
Ujio mpaka umekubali, umesaini, umekuja. Matarajio yako ukiwa nje, unajua kabla hujaingia ukiwa nje, unajua kabisa nikiingia pale, labda naenda nikifika labda wiki mbili tatu naenda nitatoka pale. Lakini labda anaingia anatoka kama yeye Rich Mavoko, si ndio? Kaingia kakuta labda nilichotegemea sicho, unatoka. Lakini unaweza ukatoka, ni bora angekuwepo. Mimi sisemi kwa ubaya angekuwepo kwa sababu haonekani kweli, ila anamuona. Kuna nyimbo nimeiona ile nyimbo bado sijaijua inaitwaje, nimeona amemshirikisha sui nani kidogo, namuona anaanza kuonekana, lakini angekuwa kule sasa hivi angekuwa mbali. Umeona Leva, tuanzie wewe Harmonize, mzee Mtwara alivyotoka, si ulisikia maneno yale? Kulikuwa na vitu vingi sana, mara hela, mara mikataba, mara lini licha lipa hivi. Aliyetoka huyu unasema Mnyakyusa ni si wa Mbeya, tusimtaje sana. Kwani umesikia kuna kelele yote? Hakuna kelele. Si umesikia kimya? Umesikia kuna mtu kavutwa shati, si twende mahakamani, si nini? Hamna. Kwao ni kawaida, yani kwa Diamond ni safi. Si ndio kazi yake, si ndio bosi? Maki utajivunia nini baadaye? Hata mbinguni unajivunia nini? Marehemu mwenye nchi Magufuli ulimsikia anasema kama nimefanya vizuri duniani, hata na kwa malaika pia chini huko akafanya vizuri. Kwa hiyo akafanya vizuri, Diamond anafanya vizuri. Hayuko peke yake, wa Mbeya hayuko peke yake. Si ndio wako wangapi? Akitoka na mwingine naye atoke vibaya. Unatoka kwa baba, kwani wewe kwa mzazi, kwani wewe si uko peke yako sasa hivi? Uko kwa mzazi mpaka leo?
Ishatoka zamani.
Ushatoka, ndio maana yake. Kumbe majibu unayo. Uko kwa mzazi mpaka leo haupo. Umeshatoka. Ndio Diamond. Simba anakulea mpaka umekubali kuja, ni anakulea. Si umekubali kuja? Anakulea. Ukishaiva sasa, ndio maana unaonaga wanasema ni nani? Ni mbwa ni nani? Anapiga ng'ombe. Mtoto akishakuwa anapiga mateke. Hakuna kunyonya tena. Anapiga mateke maana yake nini? Ameshakuwa akatafute maisha. Kwa hiyo amewabariki, acha atoke mzee wa Mbeya akafanye mambo yake. Kwa sio mbaya, mimi sijaona kibaya. Ni vizuri. Rayvanny, mtani wangu wa Mbeya, mimi mtu wa Sumbawanga, Mfipa. Mtani wangu wa Mbeya anatoka.
Anaondoka.
Anaondoka, anatoka, hajaondoka kuondoka na kama hutarudi tena. Anaondoka na adabu kana kama kesho atarudi. Haja mkashifu. Sijui ilizi, sijui nini umemsikia? Sijui labda kama tutamsikia, lakini amepikwa. Unajua kuna yule mtu unampika anaiva. Amepikwa ameiva. Ukishakuwa umekomaa toka. Amembariki, ashamuona Rayvanny ameiva, na Rayvanny anajitahidi. Lakini huwezi kujitahidi bila Wasafi. Wasafi ni nani? Toa sauti, Wasafi ni nani? Sema Simba, sema Diamond. Alafu ni kingine sasa nikumalizie. Hizi staili za South Africa ni mapiano, eh? Manini? Mama piano, eh?
Alianza Diamond nafikiri. Nafikiri unaijua. Alafu akaja nani? Harmonize. Kaanza baba. Kwa hiyo hatushangai. Ni ujinga wake tu. Lazima aanze baba, uige kutoka kwa baba alafu ndio ufanye. Kwa hiyo hao vijana wote amewapika, amewalea, wamekuwa, acha watoke, lakini toka kwa adabu. Basi ili kesho uweze kurudi.
Bwana, tumezungumza vitu vingi sana. Neno moja kwa Simba pamoja na Rayvanny.
Simba asikate tamaa ya kuwachukua vijana na kuwasaidia. Maana anawachukua vijana anawasaidia. Wanakwambia jisaidie ndipo usaidiwe. Alijisaidia alivyotoka ndugu yangu Mnyakyusa mtani wangu, naye namwambia Rayvanny. Alijisaidia mpaka kuja Wasafi, akaonekana kule, kuonekana visingo singo huko alikokuwa kwa madizi nini, siseme sana, nafikiri unajua alikokuwa mpaka akaonekana kule, ndio kujisaidia. Kwa hiyo ujisaidie ili usaidiwe. Kwa hiyo alijisaidia, Simba akamsaidia. Kwa hiyo yuko pale. Kwa hiyo mimi sina maneno mengi ya kwa Simba na Rayvanny. Simba aendelee kuwachukua tu, mti wenye matunda ndio unapigwa mawe. Ataendelea kusemwa sana, lakini pia asijisahau, anasemwa wenzio wanauza. Yaani anaposemwa wenzio wanauza. Sawa. Si ni hayo tu, mimi sina mengi sana ya kuongea leo. Naweza nikawachefua watu.
Wanasema Diamond anamzuia Hanstone asitoke WCB kabisa. Anamkazia yani asifanye nyimbo sehemu yoyote ile. Hata akitoa nyimbo, ndio maana Hanstone katoa IP yake, haikwenda popote na ikapigwa marufuku ndani ya dakika 15.
Aliyepiga marufuku nani?
Diamond Platnumz
Ana uhakika anausha. Yule anapika watu watoke wa ili waende sehemu nyingine moja kwenda nyingine. Basi ingekuwa amemzuia huyo, angemzuia na Rayvanny. Tungesikia hivi, kwani kuna kitu hivi? Unajua kana kama nyinyi wambea sana nyinyi. Hivi unajua kama nyinyi ni wambea sana? Yaani kungekuwa na kitu hicho saizi tayari. Rayvanny kwa adabu, anajua pale ni nyumbani. Mtoto akiunyea mkono usiukate. PTV usiukate. Kuna kesho na kesho kutwa. Kwa hiyo Adamu ndiye amzuii, ndugu yangu, amzuii kabisa. Acha aimbe, lakini lazima unajua watu, nakwambia kesi watu wasipogombana huwezi kuuza. Yaani vita ya panzi furaha ya kunguru, lazima wagombane. Kwa Harmonize hamna kelele sasa hivi, zimehamia upande mwingine. Ndio watu wanauza viwazi nini, yani ndio umo.
Ugomvi wa Wizkid na Diamond umekwisha, lakini umesababishwa na Burna Boy, Diamond na Wizkid, na Diamond kufuta vocal za Wizkid kwenye nyimbo yake ambayo tulitegemea itoke 2021. Nyimbo imefutwa, lakini Zoe tumemwona manager wa Diamond Salamu yupo mbele, yuko na Wizkid, wana pop na fly. Unaamini nyimbo ya Diamond na Wizkid zitarudiwa tena au zile vocals
Sasa kama umemuona meneja. Sasa unaniuliza vitu ambavyo ushamaliza, ushapata majibu. Ushamuona meneja yuko na huyo ambaye unasema wamefuta hizo nyimbo na nini. Imeisha hiyo muda soon. Yaani msije kasababisha nikawabadilisha kinani hapa kilugha, ujue mimi na lugha nyingi, ujue naongea. Nitaongea Kiitaliano hapa afu nitaanza kushangaa kumbe huyu jamaa mbona mnanichanganya? Mbona mnanichanganya? Hivi mnajua kama nyinyi ni wambea sana? Tusije tukagombana. PTV tuheshimiane. Hivi mnajua kama nyinyi ni wambea sana?
Habari ndio hiyo. Yaani hiyo ndio habari ya mjini.
Haki ya Mungu. Sina mimi kwa kweli hizo swaga sina.
Au vipi bwana, tuangalie nani mkali, kwa sababu unaweza ukawa unaongea sana, too much talking.